Kwa nini unanifanyia hivi? Unanidanganya, sio? Najua mimi sio mtu wa kuwa hapa, na nipo hapa kwa ajili yako. Unajua mimi ni nani? Lakini nakupa kila unachokitaka. Mwacha!
Leo nitalala hapa, nitaondoka kesho. Yeah. Let us enjoy, sweetheart. Unajua napenda kuona ukiwa na furaha.
Nashukuru kusikia hivyo Nadhifa. Kikweli nakupenda sana Nadhifa. Hakuna mwanamke mwingine ambaye namsijini na nampenda zaidi yako. Nakupenda sana. Tena sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Na hicho ndo kinachonisukuma nizidi kukupenda. Kwambie kitu.
Niambie.
Siku mbili tatu hizi nitakupa pesa umlipe kodi mwenye nyumba.
Kweli?
Na yule jamaa anayekudai pesa alokuzia simu nitamalizia lile deni.
Ningekuwa nashindikana hata siamini kwa kweli na maneno kama hayo, kwa sababu nilikuwa sina amani kabisa katika hii nyumba. Mama mwenye nyumba kila siku anatangazia mtaani vibaya huko, yani simu zake ndio atanipigia, mimi sina raha. Kwa nashukuru sana mpenzi wangu. Nakupenda.
Usijali Kibu, kama ukitulia zaidi babangu anaweza kukusaidia. Babangu mimi ni mtu mkubwa sana na maarufu pia.
Kwani kuna kazi gani?
Mapema mno baby.
Basi niambie bwana.
Achana na hayo. Siku ya leo nataka niwe na wewe na mwili wangu ni mali yako.
Bwana. Kweli?
Yeah.
Kuna issue nataka unisaidie mwanangu. Kama una mfuko mkubwa mwanangu wa Saflet debe 10 mzee wangu nisaidie. Kuna issue nataka ifanyie mwanangu.
Saflet? Saflet mimi mfuko sina. Kila una kazi gani nao mfuko wa Saflet?
Kwa mwanangu kama unao unao kunisaidia nisaidie. Maana mimi nyumba ndani na majanga yangu najua mwenyewe. Yaani kama unao nisaidie.
Hapana, mimi hapa sina. Lakini wewe si una demu wako yule anayefanya kazi mashine? Mifuko kama hiyo hawezi kukosa.
Da. Mama ni format kweli.
Kusepa eh? Unajua nini? Bado hajanikomoa. Mimi najua funguo anapoweka. Tukuta huko ndani kwake tumekaa shoga yangu.
Tutaka hapa hapa jino moja mpaka kieleweke, shoga yangu, na kupigania mpaka upate haki yako. Wanaume kama shetani wa mpira, huwa wakifunga goli harudi nyavuni kuokota mpira. Shoga yangu, nenda kachukua ufunguo tukapumzike. Fanya fasta basi, usimbwele.
Wewe unajua sitakukamata au? Au sitakutana nawe, si ndio? Sasa sikiza nikwambie kitu mwanangu. Unipe pesa zangu au unipe simu yangu?
Mwanangu pesa yako ipo magetoni. Baadaye njoo uchukue, kuna sehemu nawahi kidogo mwanangu.
Oh, sikiliza nikwambie kitu, usilete dharau mwanangu. Sikiliza nikwambie kitu, sawa? Nitakuja kukusomea namba afu utaniona mbaya.
Sasa mwanangu uniamini au?
Oh, sikiliza nikwambie kitu Kibu, sawa? Nipe pesa yangu au nipe simu yangu, si ndio? Oh, tembea geto babu. Mguu wako mguu wangu geto.
Kipi kukuchekeshacho?
Shoga yangu, sio kwa mbio zile, naona vumbi tu inatimka. Kweli kifo hakina mazoea ya kibena.
Chezea bisu we, udugu wangu sio kwa bisu lile lilivyokuwa kali. Zogo mwenyewe unamjua mibangi mibangi. Akopeshi yule.
Kweli yule muwaya nikutana naye kichochoroni lakini tight, namwachia kila kitu, maana sio kwa sura ile, sura mbaya kako pola chooni hivi, anamchuma kweli yule.
Utakuta na mchumba mzuri wewe ukasome. Alafu eti unajua leo Kibu kanizalilisha sana. Sikubali. Lazima nitamlipizia huu mchezo alionichezesha.
Ehe, na wazo shoga yangu.
Wazo gani tena hilo?
Huyu Kibu ameenda wapi?
Waungwana wanapokutana sharti ni kusalimiana. Huyo alokupa wewe ndo aloninyima mimi. Kwani ungeanza kunisalimia ungekuwa na nini? Si umenipita hapa kama kisiki? Si unaongea na mimi au ni hizi nguo? Hata hivyo nimejikaza sana kukujibu.
Niwie radhi mdogo wangu. Kibu amenichanganya sana. Ameniahidi leo nije asubuhi nifate langu ya kodi ya nyumba, na sasa amenikimbia, sijui ameenda wapi.
Kwa dunia hii iliyopo kiganjani mama, unamtafuta mtu kwa tochi kweli? Kwani usimwendee hewani?
Una akili nyingi kama mbwa wa polisi. Umeongea jambo la busara sana. Ngoja nimpigie. Amenizimia simu, lakini mwambie nitamkomesha.
Ndio hivyo mwanangu Bonta, ni kama una chochote mwanangu ni stili mwanao yani.
Kibu, mbona ghafla sana?
Yaani mwanangu hapa ninavyokuambia ni bi mkubwa ananisumbua kishenzi mwanangu wa nyumba yangu. Yaani sina amani kabisa. Yaani mimi nisi muda wote pale atanitolea vitu vyangu nje.
Da, pole sana mwanangu. Nikisema nikusaidie kwa sasa nitakuwa nakudanganya. Ila kuna jamaa atakuja kufuata kabati lake baadaye. Nafikiri atanichezeshea. Mimi nitakutoa. Wewe ndugu yangu sikutupi.
Bwana usiniangushe mwanangu.
Usiwaze babu.
Baba.
Yaani wewe usiwaze. Tupo pamoja mwanangu. Usiwaze. Sema ile dressing table yako iko tayari. Yaani imeisha kabisa. Sema unajua juzi nilipata msiba shangazi. Kwa nimerudi jana tu jioni. Ile iko tayari.
Mimi sijaajia hayo, nimekupata wewe. Twende nyumbani kwangu, kuna mpangaji anazingua, nikavunje kufuli yake.
Ah, sawa. Ila sheria imefuata mkondo wake.
Mambo ya serikali niachie mimi mwenyewe.
Ah.
Utanipa stuli yangu. Sawa? Kinyume na hivyo utarudisha pesa.
Sora piga na nyundo juu. Nimemisi kwenda jela mwanangu, nitapiga na nyundo juu.
Wewe kama hujui kwenda jela, kama unataka hapa kama
Mimi si unadaiwa kweli mwanangu?
Achana naye.
Kila siku ni mtu wa madeni unadaiwa.
Bi mkubwa.
Utakuwa
Utakuwa siendi ujue mtafuta fundi mwingine.
twende bwana, usiambiwe ukweli.
Umeshamalizana tayari au?
Sikia ngupange mwanangu. Unakumbuka ile demu ulipita naye jana usiku, jana jioni kule maskani?
Sema nini? Mwanangu nyie mafundi seremala waongo sana. Yaani fundi mkweli kinyozi peke yake. Na yeye angekuwa anasema wache kichwa jichukue kesho. Angekuwa mwongo vile vile.
Ah, amini damu yako. Fundi seremala na fundi nguo. Hawa watu wana laana ya Yesu. Unajua nini?
Fundi seremala ndio aliochonga ule msalaba. Na fundi nguo ndio alioshona lile vazi alilovikwa Yesu. Hawa watu wana laana ya Yesu, ndio maana waongo.
Sema kitu cha jana pamba sana mwanangu.
Yesu yuko wapi? Lakini hata starter kama vya kuku. Oya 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 oya. Huyu jamaa anakata kishenzi yani. Yaani ana mbele gani? Hapo ukutagi mzigo mgumu. Yaani ukuta pesa za kwenda.
Sema yule jamaa mtaalamu sana mzee aliyokufa. Lakini unapendwa sana na mademu. Unajua unanyota ukimwi.
Ah.
Demu anatafutwa mwanangu. Kapotea toka jana hajarudi kwao. Umeona bana? Sasa yule demu mshua wake anamtafuta mitandao yote, picha zake zimesambaa. Umeona bana? Alafu mtaani kote mabango yake yamebandikwa yani. Mwenyewe si huyu hapa babu. Huyu mchukua picha. Sikia nikupange. Mwanangu Kibu. Mimi najua yule demu unaye. Au sio? Sisi tulikuwa naye juzi. Sasa sikia nikupange. Nyota imetudondokea mwanangu. Kwa Kibu. Nyota imetudondokea, tupige dongo nono hilo. Mwisho wako poa, sikiliza mwanangu.
Mimi mwanangu mwenyewe kama kawaida.
Kama kawa. Yapi Nairobi ya juzi mtarajiwa?
Ah. Kuna kesho chake fulani hivi naenda kufanya. Naenda kumvunjia mlango dakika mbili tu chapo nageuka.
Sasa sikia Bonta. Hapa kuna ramani ya mkwanja mrefu mwanangu. Kama vipi mkatai twenzetu.
Ah. Sio kihivyo zogo. Wewe nipe mwongozo ni issue gani ili nijue naenda kumwaga vipi Bisomo.
Ukisikia? Kuna ile piskali moja ilipita na Kibu kule maskani, ulikumbuka?
Fiskali.
Eh.
Ah, yes, naikumbuka. Kuna nini kwani?
Ha. Yule pale mtoto wa Kigogo. Mtoto wa mbunge kapotea toka jana.
Eh.
Sasa zimetolewa taarifa kwa yote atakayepata taarifa zake anakula mkwanja mrefu.
Wewe usiniambie.
Nimemfuata Kibu mwanangu kaniletea mieyusho. Umeona bwana? Kwa hiyo umeona nikufuate wewe. Kwa hivi tusebenze na hilo dili mwanangu.
Sasa sikia mwanangu. Sawa. Mimi ngoja nikamwage pale Bisomo nini? Alafu ndakuja tunajua tunafanyaje.
Baridi mwanangu, faster basi.
Ujua mimi fundi nimechoka.
Mkubwa, sikia. Yule jamaa ameniletea taarifa ya msiba. Na huu msiba unazikwa leo. Kwa amenifuata ili tuondoke. Mimi naye tutawasiliana baadaye.
Mbona umejishtaki mwenyewe, pesa yangu vipi? Ama kweli maskini akipata matako humlia mbwata. Nisemeje sasa? Utakuwa umenifaa, maana kesho nina rejesho. Haya.
Ah, niambie mama mtu. Umenimisi nini? Uko wapi? Na upo geto kwako eh? Nakuja kukata shombo. Weka mazingira sawa.
Vipi, mbona kama hivyo tena?
Bwana alishaingia ruba na kama Lisco kishaingia morani. Demangu nataka nikamweke sawa kihisia. Sawa vipi baadaye?
Mwanangu unachamkonja sababu ya kupicha manyoya? Nimekuvua sana vyeo Bonta.
Zogo, mapenzi yana nguvu kuliko breakdown. Watu wanatafuta pesa kwa sababu ya kununua mapenzi, ila watu watafuti mapenzi kwa sababu ya kununua pesa. Hichi kitu ni kitamu ndugu yangu kuliko kila kitu, ikiwemo pesa. Kavipi baadaye? Hey, mimi ndo tutashikiana.
Mama. Mama. Vipi? Eh?
Bora nilivyokuona. Nataka hela yangu.
Hela kama nakupa mama, mbona unafuatilia?
Unanipa lini? Unanisumbua kwa mafundi seremala kote huko nimezunguka na kutafuta wewe kuhusu kodi. Kwa nini unanisumbua kama hivi? Kumbe ulikuwa una hela, si ungesema tu. Kijana mzima unanisumbua mimi mtu mzima kwa nini? Nataka hela yangu, kama uwezi leo nataka chumba changu. Kama huna hela leo unachukua chumba unatoka.
Mama vipi wewe? Sasa unachungulia madirishani mwangu mama, kwenye mlango.
Ndiyo nachungulia. Nimechoka kuzungushwa mimi. Mtu mzima. Mbona kama mna mtoto?
Shoga yangu, kama nilivyokuambia, kuna maisha baada ya kulea. Mweke chini mtoto.
Wewe usifanye hivyo bwana. Ema nielewe bwana Kibena, usimsikilize mwenzako huyu.
Tena naomba unisikilize kwa umakini na tege sikio lako unisikilize. Kama hujui uchungu sasa naomba ujue kwa sasa.
Wewe Kibena. Wewe umeona mtoto?
Lia mwana msikia.
Shika lako ondoke mama, usinipe balaa mia. Shika lako.
Na mwezi wako ni huu, urudi tena kukaa mustaki na laana yako hii.